Karibu Mr. Jusam Online TV. Ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata makala zetu. Asante. Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Kama kawaida, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana vitu mbalimbali vya asili ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kuondokana na changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo, badala la kutumia vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara makubwa kwa upande wetu. Leo tunaenda kuangalia changamoto ya kuwa na tumbo kubwa kwa kina mama au kitambi kwa kina baba au kuwa na manyama fulani hivi ambayo huwa yanakuwepo katika sehemu zile za kiuno, hasa kwa kina mama, manyama ambayo kiukweli huwa yanaondoa kabisa shepu yako na kufanya uwe na muonekano ambao sio mzuri. Lakini kabla tuja kwenda kuangalia njia zipi nzuri ambazo zinastahili kuweza kuondoa changamoto hii hapa, lazima tujiulize nini kinasababisha wewe uweze kupata kitambi, tumbo kubwa au manyama uzembe katika hizo sehemu za kiuno kwako hapo. Sababu ziko nyingi sana. Kwanza, ulaji wetu. Kama unapendelea kutumia vyakula ambavyo vya mafuta mafuta sana, huwa unaweza ukapata changamoto ya namna hii. Lakini sababu ya pili ni unene tu wa kurithi. Yaani kuna mtu mwingine ni mnene tu kiasili, ni mnene, kwa hiyo kupitia unene ule unapelekea awe na tumbo kubwa, kitambi na hayo manyama ya namna hiyo. Lakini sababu ya tatu ni kuzaa kwa upande wa kina mama. Kina mama wengi pale wanapozaa, kama atakuwa hajapata matunzo mazuri mara baada ya kujifungua, anaweza akajikuta lile tumbo halinywei moja kwa moja, badala yake linaacha manyama chini ya kitovu pembeni katika kiuno, lakini pia kulifanya tumbo lako linakuwa kubwa. Lakini sababu nyingine hapo hapo kwa kina mama ni matumizi ya madawa ya kufunga uzazi. Haya madawa ya uzazi wa mpango kama yatakuwa hayaendani na mwili wako, hasa sindano au madonge, baadhi wamekuwa wakipata athari hii ya kupata tumbo, tumbo lipo chini ya kitovu. Yani chini ya kitovu ndio unaona kuna tumbo likubwa, alafu sehemu zingine kunakuwa kuko sawa. Kwa hiyo kama una changamoto ya namna hiyo, basi hizo hapo ndio sababu kuu, aidha vyakula vyako au hizo ambazo nimezitaja. Lakini nini tiba sasa ya kuondoa kitambi au tumbo kubwa? Hapa utaelekezwa tiba nyingi sana, kila mtu atakuelekeza tiba zake. Huyu atakwambia meza madonge fulani, huyu ufanye vitu fulani, lakini tiba salama ambayo ukitumia haina changamoto yoyote kwa upande wako na utafanikiwa ni kwa kutumia mpangilio sahihi wa vyakula na mazoezi. Hizo ndio njia salama kabisa kuliko zote, mazoezi na mpangilio maalumu wa vyakula. Kwa hiyo ambaye upendi mazoezi, basi utaelekezwa dayati nzuri ya kuweza kukausha mafuta katika tumbo na mwisho wa siku kurudisha tumbo lako likawa vizuri na mambo mengine yataendelea. Katika darasa hili hapa tutaenda kuangalia mazoezi maalum kwa ajili ya kuondoa kitambi au tumbo kubwa kwa upande wa kina mama. Zoezi la kwanza ni hili hapa. Unatengeneza tu ka kisehemu chako cha kufanyia mazoezi pale chumbani. Asubuhi ukiamka unakaa katika mkao huo, alafu unakuwa unafanya namna hivyo. Na unapofanya hivyo, ukienda upande mmoja unahesabu moja, ukienda kwingine unahesabu mbili. Kwa mfano hapo 1, 2, 3, 4, 5. Sasa unaendelea hivyo unafikisha 20, au unaweza ukaanza 10 10, unapiga 10 unapumzika, unarudia tena 10 unapumzika, unaenda hivyo, walau utumie dakika 10 katika zoezi hili hapa kama jinsi ambavyo linaonekana. Lakini zoezi la pili ni hili hapa. Unashika kichwa chako, unanyoosha miguu na kuishusha chini kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Zoezi zuri sana na linatoa matokeo ya haraka sana kwa wewe ambaye unapenda kuondoa tumbo. Zoezi hili nalo utalitumia au utalifanya kwa muda wa dakika 10. Dakika 10 pekee zinatosha Kwa ajili ya zoezi hili hapa, na unafanya kama jinsi ambavyo anafanya huyo hapa mama. Kwa hiyo ukishusha chini mguu unahesabu 1, 2, 3, unaenda hivyo hadi unatimiza muda wako huo. Lakini kwa unapoanza unaweza ukaenda taratibu taratibu, ukashusha miguu mara 10 ukapumzika, ukaenda tena mara 10 ukapumzika hadi ukafikisha dakika zako 10. Lakini zoezi la tatu na la mwisho ni hili hapa, na zoezi hili maalum kabisa kwa ajili ya kuondoa nyama ambazo zipo katika maeneo ya tumbo pale chini ya kitovu. Lakini tu kama una kitambi, tumbo kubwa, zoezi hili hapa pia linakusaidia wewe kuweza kuondoa kabisa changamoto hii. Na zoezi hili nalo unaweza ukalifanya dakika 5 kwa wewe ambaye unaanza, sio mwenyeji wa mazoezi, au dakika 10 kwa wewe ambaye tayari umeshaimarika kimazoezi. Kwa hiyo jumla mazoezi haya hapa matatu utatumia nusu saa. Kwa hiyo utafanya hivyo nusu saa asubuhi na nusu saa jioni. Lakini mazoezi haya hapa yanaendana na diet maalum, kwa maana ya mpangilio maalum wa chakula ambao utaendana na mazoezi haya. Kuna watu wamekuwa wakisema, bwana, mimi nafanya mazoezi lakini mbona sioni matokeo? Hauoni matokeo kwa sababu mazoezi yanaendana na aina maalum ya ulaji, ili yale mazoezi yaweze kufanya kazi na misuli yako iweze kujengeka na kuwa imara. Kwa hiyo darasa hili hapa la vyakula, yani diet kwa ajili ya kuondoa tumbo na diet kwa ajili ya mazoezi haya, ninaelekeza kupitia WhatsApp kwa namba ambazo unaziona hapo. Utaniuliza kwa nini usielekeze hapa, unaelekeza WhatsApp? Kwa sababu nahitaji ni kuhoji vitu fulani fulani ndipo nikuelekeze. Nitakuhoji umri wako, nitakuhoji umezaa au haujazaa, kama mwanamume una umri gani, kama mwanamke umezaa au haujazaa, lakini je, una kilo ngapi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo utaulizwa, lengo utengenezewe diet ambayo inaendana na wewe. Naweza nikaelekeza hapa diet kwamba asubuhi tumia hiki, mchana tumia hiki, kumbe wewe ambaye nakuelekeza diet hii hapa ni mama ambaye umetoka kujifungua, ni mama ambaye umezaa, ni mama ambaye haujazaa lakini umepata tumbo kutokana na matumizi ya madonge au vitu vya au njia za kupanga uzazi, au ni mwanamume ambaye una umri mkubwa. Kwa hiyo diet yako inaendana na wewe, mwili wako upoje. Kwa hiyo na imani kwenye kunielewa mtakuwa mmenielewa vizuri. Diet zipo na zinasaidia kabisa kuondosha tumbo au kitambi, na ndio njia salama na inayoendana na mazoezi haya. Lakini hiyo utakuja, utahojiwa, utaelekezwa na mwisho wa siku utafanya na utaondoa changamoto na tatizo hili hapa. Darasa la urembo asilia lipo kwa WhatsApp. Njoo tu WhatsApp, andika urembo asilia, nitakupatia utaratibu, nao ni kuna ada utalipia. Baada ya kulipia ada yako hiyo, basi utajifunza vitu hivi hapa na kuimarisha afya yako pamoja na urembo wako. Asanteni sana kunisikiliza na niwatakie siku njema.